Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo tunaita ni Yanabiul Maarifa, kwa maana ya kisima cha maarifa, chaneli ambayo tunaita Jamaatu El Khairi Online TV.
Tayib. Tayib.
Nikwambie mpenzi mtazamaji kwamba kama ilivyokuwa ada muda kama huu, nadhani tupo rasmi hapa kwa ajili ya jambo muhimu sana ambalo wewe umekuwa ukilisubiri kwa hamu sana. Kumbuka kwamba tuna mwendelezo, leo ni episode hii namba 2, na niseme kwamba tulitangulia kutoa namba 1 ambayo ilikuwa imeleta taswira sasa kujua kwamba ni kitu gani ambacho kiko mbele yetu. Namba 1 tulizungumzia chanzo kabisa. Sheikh Diwani alianza kuzungumza hatua ya awali kabisa kunako wapi ambapo Nabii Isa ametajwa katika Qur'ani, tena katika aya moja ambayo iliwajumuisha baina ya Adamu alayhi salawatullahi wasalam na Isa alayhi salawatullahi wasalam. Tukapata ilikuwa ni sura ya 3 Al-Imran, ilikuwa ni sura ya 3 kwa maana ya Al-Imran, ilikuwa ni aya ya 59. Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuwataja hawa waja wake, mitume wake, manabii wake wawili katika aya moja. Lakini Sheikh Yusuf Diwani alizungumza kwa maana kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awataje hawa manabii katika aya hii moja, na katika maajabu ambayo tuliweza kujifunza sisi ni kwamba wametajwa, lakini katika mtiririko mzima kuanzia sura ya kwanza Al-Fatih kwa maana Alhamdu mpaka unaifika hapa katika sura ya 3 ambaye ni Al-Imran, unampata Nabii Isa ametajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 7.
Sahih.
Lakini pia cha ajabu tena, Qur'ani ina masala ya ajabu wallah, ajib kula ajib wallah, ajabu iliyokuwa kubwa kabisa. Nabii Isa ametajwa mara 7 kwa somo, na narudia haya mimi nakukumbusha tu kwa sababu nataka tuendelee mbele. Leo ni siku ambayo tunaendelea katika episode yetu namba 2 ili kuweza kuona safari yetu ya kufikia kuona wewe ndani ya Qur'ani jina lako wewe limetajwa na Mwenyezi Mungu mahala gani na kwa idadi gani na kwa mazingira gani, ili ukifahamu hayo maana yake utaweza kujisaidia utatuzi wa mambo yako kupitia pale ambapo ni sehemu afaka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja jina lako, amelitaja jina lako kwa mazingira maalum kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe, ili tuweze kuendelea vyema na kuwa kama nakukumbusha mpenzi mtazamaji kwamba Nabii Isa alayhi salam kwa mujibu wa somo lililopita namba 1 tumeona ametajwa pamoja na Nabii Adam na wametajwa katika aya moja, aya ambayo ni 59 sura ya 3 kuanzia sura ya kwanza kwa maana ya Alhamdu mpaka sura hii ya 3. Nabii Isa tumesema alitajwa mara 7 katika somo lililopita.
Mara saba. Sahih. Naam.
Lakini pia na Adamu alayhi salawatullahi wasalam naye pia kuanzia sura ya kwanza mpaka kufikia hapa katika aya hii ya 59 katika sura hii ya 3 kwa maana ya Al-Imrani, naye pia Nabii Adam alayhi salam naye pia ametajwa mara ngapi?
Mara saba.
Mara 7.
Sahih.
Darsa letu lililopita namba 1 episode ya kwanza ikawa tunaanza kujifunza sababu iliyopelekea hawa viumbe wa Allah, manabii wa Allah hawa watajwe katika aya hii wote wawili kwa mahala pamoja na kwa hisabu zinazoendana. Tulianzia hapo, lakini leo Sheikh Yusuf Diwan Dr. Samahat Maulaya Al-Ghalia leo ataweza kuendelea mbele kutoka hapa ambapo tulipokuwa tumeishia jana, kuelekea mbele zaidi ili kukupa maarifa haya. Kumbuka mpenzi mtazamaji, siku zote tulizungumza na napenda kusema hili jambo lazima nirejee mara zote kwamba tayari wataalamu wamezungumza masala makubwa sana, wakasema man yaishun mufakkiran linafsihi faqat sayaishun saghira wa man yaishu mufakkira linafsihi wa ghairihi asha adhima au sayaishu adhima. Tunasema mpenzi mtazamaji, haya maneno yana maana gani? Maana yake ni kwamba mtu yoyote ambaye atakayeishi ikiwa anajifikiria mwenyewe tu, anajipendelea peke yake tu, huyu mtu katika maisha ya dunia Ataishi alikuwa mtu mdogo sana, kwa sababu atakuwa ni mbinafsi sana. Lakini yule ambaye ataishi aliyekuwa anaifikiria nafsi yake sambamba na kufikiria wenzake, ili kile ambacho yeye anakifahamu na wenzio wafahamu, kile ambacho yeye anacho na wenzake wapate, kile ambacho yeye anakijua na wengine wakijue, basi huyu mtu sayaishu adhima, ataishi aliyekuwa ni mja mkubwa. Allah atamuinua, atampa daraja. Alhamdulillah, samahat Maulaya Alghalia sahibu alfakhama Dr. Sheikh Yusuf Diwani ni katika watu ambao yaishu, anaishi yeye mufakkira linafsihi, anayefikiria nafsi yake, wa ghairi, anafikiria nafsi yake na watu wengine, kwa ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkashfia, amemfungulia ya kuweza kufahamu yaliyomo ndani ya Qur'an kwa kiwango chake, basi naye amekuwa anapenda kukifikisha kwako wewe mpenzi mtazamaji. Lakini tu angalizo, kuna watu wanapenda sana, anatamani pengine katika ukiangalia comment nyingi, mashallah, tunashukuru kwanza nyie ambao mmekuwa mkifuatilia sana, kwa sababu ni jana tu ambapo episode ya kwanza imeingia na comment ni nyingi sana. Na wewe ambaye unatazama, ni vyema unapokuwa unatazama basi like, lakini pia comment ili kuweza kusapoti na kutoa hamasa na ni vizuri ukashauri, ukapongeza, ili kufanya kwamba channel yetu hii endelee kutengeneza mazuri. Inawezekana ikawa una mawazo wewe unayo, unatamani kuweza kuyatoa, pengine yakaboresha namna ya ufikishaji wa dawa zetu, namna ya uandaaji wa vipindi vyetu kama hivi. Shauri, ruksa, ingia katika, baada ya kuangalia, nenda kwenye comments, basi tia maneno yako pale, lakini pia njoo kwenye like ili mradi kutupa nguvu katika kazi ambayo tunaifanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wanatamani katika ile episode ya kwanza ile ambayo tulianza nayo, tumeona watu wengi wamekuwa wakijaribu kuuliza na kuomba, wengine hutamani hasa kwa spidi kubwa walikuwa nayo, namna wanavyolielewa lile somo, wanatamani kwamba moja kwa moja Dr. Samahat Maulaya Al-Ghalia Sheikh Yusuf Diwani labda angeenda moja kwa moja kukuonesha kwamba jina lako liko hapa, wewe liko hapa, wewe liko hapa. Sasa hivyo itakuwa sio ufikishaji uliokuwa bora, na ndio maana Dr. Yusuf Diwani anachokifanya, anaanza kwanza. Mpenzi mtazamaji, fahamu maandalizi yote ya shamba, ukihitaji wewe kulima na ili upate kuvuna mazao, huwa kuna maandalizi ya shamba linaandaliwa. Huwa lazima kama lina misitu, kuna miti, kuna majani, lazima yatolewe majani, miti ikatwe, paandaliwe ardhi ibaki katika mazingira mazuri, na baadaye palimwe limwe ili kuifanya ardhi iwe laini kuweza kupokea zile mbegu, na baadaye mbegu hupandwa na husubiri kufanya subra. Yule mkulima ambaye alilima hufanya subra, kama ni miezi, kama ni mawiki, kutokana na mazao ambayo yeye ameyapanda ni mawiki, lakini hata miezi hufika sehemu, wakati mwingine miezi 3 mpaka 6, mtu anakuwa amevumilia, anasubiri ili aweze kupata mazao yaliyokuwa bora. Na mimi nikwambie mpenzi mtazamaji, kuwa katika mfano wa mkulima huyu ambaye analima lakini anasubiri, na wewe endelea kusubiri, kwa sababu tunachokifanya hapa, Dr. Yusuf Diwan anataka wewe uelewe kweli kuanzia mwanzo. Lao akisema tu jina lako liko sehemu fulani, anaweza akapatikana mtu na hata wewe mwenyewe uende ukafika sema huu uongo huu, haiwezekani, Qur'ani hii haiwezi kusema hivyo. Lakini kwa huku ambako tunapoanzia na imani, utafika sehemu utasema kweli kitabu cha Qur'an ni kitabu cha ajabu sana, na utayaamini haya. Kubwa na kusihi sana, endelea kuwa unafuatilia usikivu wako na uangalizi wako wa hizi clip zetu. Jitahidi sana kufuatilia kwa umakini wa kunakili zile pointi za msingi, kwa sababu inawezekana ukaenda tu unaangalia tu na kwenda mbele mpaka inafika siku ikawa haujaweza kuunganisha kuanzia katika episode ya kwanza, ya pili. Endelea kuunganisha kwa umakini mkubwa sana imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kufanya uwe ni mja bora na utaweza kufahamu vyema kanuni alizozielekeza Sayyid Maulaya Samahat Sheikh Yusuf Diwani. Endelea kusubiri, bado Sheikh anakuchambulia kupitia mitume hawa kwanza, manabii hawa. Tunaanza kwenye manabii hawa, Nabii Isa, Nabii Adam, namna gani ilivyokuwa, je, namba zao zikoje, wapi, kwa mazingira gani? Ndio fursa ambayo Sheikh Yusuf Diwani anafanya muda huu. Vumilia, twende, fuatilia, utafika wakati utamuona doktor anaingia sasa, anasema muda umefika kuweza kukupatia wewe utaratibu uliokuwa mzuri. Kumbuka kwamba hata zile clip zetu zingine, mfano kuna mada ile ya Freemason, nadhani mada ya Freemason watu wamekuwa wakiitamani na kuisubiri, lakini mada ile ya kafu 50, kafu 50 unaona vile itakavyofika sehemu Sheikh Yusuf Diwani alitamani kuwa ile mada ya Qaf 50 kwamba itakuwa imekamilika pale, lakini bado unaona watu bado wana hamu, bado wanatamani kufahamu mambo. Lakini kubwa, mpenzi mtazamaji, fahamu ya kwamba hata iweje haiwezi Sheikh akafidisha kwamba atamalizia kila kitu kikaa kimeweza kuwa kimekaa katika mazingira hayo. Mada kawaida zake ni kitu kikubwa mno, na kuna wakati mwingine kama itakwenda hivyo, basi huenda kila mada moja iwe na episode hata 100, inawezekana tukasema hivyo. Kwa wakati huu naomba nimsalimie Sayyid Dr. Samahat Maulaya Al-Ghalia Sheikh Yusuf Diwani. Huyu ni mmoja katika watu ambao kwa hakika wamekuwa ni gumzo katika mitandao, na ugumzo wao ni nini? Wanatengeneza faida. Kuna watu leo wanajua kujisaidia kupitia mada za Sheikh Yusuf Diwani. Kuna watu leo wanatibia kabisa, ni waganga kabisa, wako wanafanya mambo yao katika maeneo yao, hata kama hawasemi, lakini cha ajabu tu baadhi ya watu wanastafidi na mada zake. Basi ilikuwa bora sio kumpa chochote, hata tu ile kumjulia hali, kutengeneza mazingira ya nidhamu na heshima, kama bwana shehe, mimi niko bwana, lakini nastafidi bwana kupitia mada zako, ni jambo jema. Kama wewe ni miongoni mwa hao, basi ridhaa ya shekhe ilikuwa bora ni kusema naye, kumwambia shekhe, mimi niko na naendelea na mada zako na mashallah zinanisaidia sana. Basi shekhe huenda hata akakuzidishia maarifa. Huyu bwana hana khiana, hana khiana kabisa katika masala ya taaluma. Niseme twende pamoja nami nikamsalimie sayyidi hapa kwa salamu ya Kiislamu, maamkizi mema ya Kiislamu, na baada ya hapo ataingia leo moja kwa moja katika darsa lake insha Allahu taala. Dr. Yusuf Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam bwana, leo hii tupo katika mwendelezo wa episode yetu hii ya namba 2.
Sahih. Mbili. Sahih.
Watu wamekuwa na hamu sana, na kwa hakika ni mada ambayo kumbe inaonekana watu wana kiu sana, wanataka wafahamu majina yao yako sehemu gani na inakuwaje.
Sahih. Sahih.
Kwa hivyo inshallah kwa wakati huu mimi naomba ni kuruhusu tu kwamba twende moja kwa moja ili kumfanya mtazamaji apate kile ambacho anatamani.
Naam. Inshallah.
Karibu sana.
Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalaluhu. Allahu sallam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo ni mara nyingine tena tunaendelea kujuzana, kufahamishana na kuilmishana katika mambo makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ndani ya Qur'an, hususa ni mimi na wewe tuweze kujua, je, majina yetu yanapatikana wapi ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an? Na iwapo tutajua hivyo na tukayaweka mahala pake, basi insha Allah kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu kitakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib, tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, siku ya jana tuliishia au katika darsa yetu iliyopita tuliishia pale ambapo tulipokwenda kuona katika Suratu Maryam aya 9 ambazo zinazoelezea historia ya mazazi ya Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo tutakwenda kuona katika aya ambazo bila shaka katika aya ambayo iliyomtaja Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam mpaka katika aya ambayo iliyomtaja Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam. Je, zimetumika aya ngapi? Na je, kwa utaratibu wa aya hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mimi pamoja nawe tunapata vipi taaluma ambazo zitazotupelekea Kila mmoja kujijua jina lake limetajwa mara ngapi ndani ya Qur'an, limekaa katika utaratibu gani ndani ya Qur'an, na je analitumia vipi kwa faida au analitumia vipi kwa hasara jina lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema al-ajib, jambo la ajabu katika yaliyo ndani ya Qur'an. Idha ahsaina adada al-ayati min al-ayati allati fiha kalimatu Isa ila ayati allati fiha kalimatu Adama najid 25 aya. Kinachoshangaza na kustaajabisha ya kwamba pindi ambapo tutapohesabu idadi ya aya minal ayati allati fiha kalimat Isa, katika aya ambazo ndani yake kuna neno la Sayyiduna Isa, kwa maana jina la Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ila ayati allati fiha kalimati Adama, kwenda katika neno ambalo ndani yake linapatikana jina la Sayyiduna Adam alayhi salatu wasalam, najid 25 aya, tutakuta kwa ujumla wake ni aya 25. Nini maana ya aya 25? Huwa tamama adadu takrari kalimati Isa wa kalimati Adama fil mushafi sharif. Hiyo ndiyo idadi au mara ambazo limetajwa jina la Nabii Isa ndani ya Qur'an, na ndiyo idadi ya namna ilivyotajwa jina la Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Maana yake Sayyiduna Isa ametajwa mara 25 na Sayyiduna Adam ametajwa mara 25, na aya katika suratu Maryam, aya iliyomtaja Nabiyullahi Isa, mpaka ukienda ukahesabu mpaka aya iliyomtaja Nabiyullahi Adam utakuta jumla ni aya 25 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa mazingira kama haya utaona kila idadi na kila hisabu inakaa mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Mahala pake akidan.
Idhan, kwa hali hiyo tunasema min al-ayati 34, kuanzia aya ya 34 allati dhukira fiha Isa alayhi salatu wasalam, aya ambayo ametajwa ndani yake Nabiyullahi Isa alayhi salatu wasalam, ila 58, mpaka unapofika aya 58 allati dhukira fiha Adamu alayhi salatu wasalam, aya ambayo ametajwa ndani yake Sayyiduna Adamu alayhi salatu wasalam, najid 25 aya, tutakuta ni aya 25.
Oh,
Yani ukianza kuhesabu kuanzia katika aya ya 34 katika suratu Maryam mpaka aya ya 58 katika suratu Maryam, ambayo aya 58 imemtaja Nabiyullahi Adam alayhi salatu wasalam, utakuta hisabu inayokuja ni aya 25.
subhanallah.
Wa huwa adadu takrari kalimati Isa wa kalimati Adam alayhi salatu wasalam, nayo ndiyo idadi ya namna alivyotajwa jina la Nabiyullahi Isa, na ndiyo idadi ya kutajwa kwa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wasalam ndani ya Qur'an.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Nini maana ya kuwa idadi hizi katika hali hizi zifuatazo?
Naam.
Maana yake halisi inakuja kama ifuatavyo. Mimi Yusuf, jina langu limetajwa ndani ya Qur'an. Sheikh Sabasib El-Kubra jina lake limetajwa ndani ya Qur'an. Na wewe ambaye unafuatilia darsa zetu kupitia channel yako bora hii ambayo ni Yanabiul Maarifa, chemchem, yani kisima cha maarifa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka nawe jina lako limetajwa ndani ya Qur'an, na halijatajwa hivi hivi, la, bali limetajwa kwa faida iliyokuwa kubwa.
Taban. Tayib.
Lau kama utajua jina lako limetajwa mara ngapi, lau kama utajua limetajwa mahala gani, lau kama utajua limetajwa kwa taratibu gani, hapo ndipo penye mafanikio yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, duniawiya wa ukhrawi, hapa duniani na akhera biidhnillah.
Na lau utajua kwa uwezo wake Allah na kisha ukanyanyua mikono ukamwomba Allah kupitia Qur'ani kwa utaratibu wa hisabu za jina lako na takrar, yani kule kujirejea rejea kwa jina lako ndani ya Qur'an, wewe umekwenda kufanikiwa kwa uwezo wake Allah. Kama ni maradhi yatakukimbia, kama ni ufakiri utakuondoka, kama ni mafanikio utayapata, na kama kila unachotaka kitakwenda katika mustawa wa hali ambayo wewe unaitaraji na kuitamani. Na yote hii ni siri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ndani ya Qur'an. Mimi na wewe tupate kazi ya msingi ya kuichambua siri hiyo, ili kila kitu tukiweke mahala pake na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mpenzi mtazamaji, mimi na imani kwamba unaanza kusikia raha na unaanza kuona wapi tunaelekea. Niseme wallahi bila khiana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke shekhe wetu Yusuf Diwani, ampe umri mrefu, kwa sababu haya tunayoyapata ni masala makubwa kabisa, na utaona kumbe tunaungana na maneno ya Dr. Imam Baihaqi kwamba sifatul ilmi al-inkishaf.
Naam, al-inkishaf.
Yeye alisema kwamba sifa ya ilmu kwa mwanadamu ni kule kujua kitu. Kuna watu kadhaa tunasoma mashafu, tunazo Qur'ani tunasoma, lakini pengine haya ulikuwa uyafahamu. Kwa hiyo sifa ya elimu kutokea sasa kupita darasa hizi, utakapojua kwamba jina lako Qur'ani imelitaja wapi, kwa mazingira gani, wewe utakuwa tayari kutokea hapo ni mtu ambaye una maarifa na umepata ilmu pasi na shaka yoyote. Twende pamoja nami kuendelea kupokea mazuri ambayo yanaletwa na Sayyid Maulaya Dr. Sahibul Fakhama Yusuf Diwani. Karibu Sayyid.
Naam. Kwa mazingira kama hayo tunasema qala Allahu subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika suratu Ali Imran aya ya 59. Sikiliza vizuri hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna mathala Isa inda Allah kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hii aya ukiitazama ni aya ya 59, lakini kabla ya aya hii ya 59 juu yake kuna aya ya 58. Aya hiyo ya 58 inasomeka kama ifuatavyo: dhalika natluhu alaika minal ayati wadhikri lhakim. Hii ni aya 58 katika suratu Al Imran. Wal ayatu taliya lihadhihi alayati mubashara, na aya inayofuatia baada ya aya ya 59 katika suratu Ali Imrani, kwa maana aya ya 60 inasomeka kama ifuatavyo: alhaqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Hii ni aya ya 60 katika suratu Al Imran, ambayo katikati yake ipo aya ambayo imemtaja Adam pamoja na Nabii Isa, na juu yake ipo aya inasema dhalika natluhu alaika minal ayati wadhikri lhakim. Nini maana ya hizi aya? Kinachoshangaza, aya ambayo kabla haijafikia, yani aya ya 58, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adadu kalimatiha, amejalia idadi ya maneno yake 7 kalimat, ni maneno 7.
Allah, Allahu Akbar.
Na aya ambayo iliyo chini ya aya ya 59, kwa maana aya ambayo ilomtaja Adam na pamoja na Nabii Isa pia ni aya ambayo ina maneno 7. Angalia muujiza, aya ya juu katika aya ambayo ilomtaja Adam ikamtaja na Isa ina maneno 7, na aya ya chini yake katika aya ambayo ilomtaja Adam pamoja na Isa ni aya ina maneno 7. Ismu Adama fi hadhihi alaya huwa kalimat 7. Jina la Adam katika aya hii ilomtaja aya ya 59 ni neno namba 7, liismi Adama min bidayati almushafi, kuanzia koe mwanzoni mwa mushafi asharif. Wa ismu Isa alayhi salatu wasalam fi hadhihi alaya takrar raqma 7, lakini kadhalika jina la Isa katika aya hii limejirejea mara 7 min bidayati almushafi, toka mwanzoni mwa mushafi sharif biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama hayo tunasema hadhihi alaya tartibuha raqma 7, Aya hii ukiitazama katika mpangilio wake ni aya namba 7, baina alayati allati warada fiha ismu Adama, baina ya aya ambazo ndani yake limepatikana jina la Sayyiduna Adam alayhi salatu wasalam.
Allahu Akbar.
Ukizipangilia kuanzia mwanzoni mwa mushafi utakuta aya hii ni aya namba 7, imelindwa juu yake na namba 7, imelindwa chini yake na namba 7, yenyewe ni aya namba 7. Majina yaliyotajwa Isa ni jina namba 7 na jina lililotajwa Adam ni jina namba 7. Katika hali za namna hii, nafikiri sasa unaanza kuona namna gani kila jina linavyokaa mahala pake. Ndipo ambapo tunataka kwenda sambamba na wewe biidhnillah uweze kuona jina lako ni vipi litakaa mahala pake na vipi utaliweka mahala pake, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Ikhwani, ndugu zangu, hivyo tunasema ayatul Qur'ani allati warada fiha ismu Adama au ismu Isa au ithnaini maa adaduha 49 aya, ay 7 fi 7. Tunasema aya zote zilizo ndani ya Qur'an allati warada isma Adama au isma Isa au ithnaini maa, ambayo imepatikana ndani yake jina la Adam au ambayo imepatikana ndani yake jina la Isa au aya ambayo ndani yake imetajwa Adam na Isa wote kwa pamoja, adaduha, idadi ya aya hizo 49 aya ni aya 49, ai 7 fi 7, maana yake ni 7 mara 7, 7 mara 7 tunapata 49 katika mazingira kama haya.
Subhanallah. Mara 7 tunapata 49 na 9. Naam.
Ndugu yangu, hebu ona majina haya namna yalivyokaa mahala pake. Lazima mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Twende sambamba ili tukupe ilmu na maarifa, wewe ambaye unayeitwa Mseremba, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, jambo linakwenda kuwa katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah.
Naam. Naam.
Taamalu lkalima allati tatawassatu hadhihi alaya tamam. Nakupa kitu chengine cha muujiza na maajabu ndani ya Qur'an. Tazameni neno ambalo liliokaa katikati mwa aya hii inayosomeka inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Tutazame neno ambalo lilokaa katikati mwa aya hili. Je, ni neno namba ngapi na limekuwa katika hali ya aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Kalima neno khalaqahu, yani katika aya inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu.
Khalaqahu
Ili neno khalaqahu tati baada sab'i kalimatin, ni neno ambalo limekuja kukaa baada ya maneno 7. Ukisoma inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama, linalofata khalaqahu. Yani khalaqahu ni neno ambalo tati baada sab'i kalimatin, ni neno ambalo lilokuja baada ya maneno 7 min bidayatil aya, iwapo utaanza kuhesabu kuanzia mwanzoni mwa aya.
7.
Wa qabla sab'i kalimatin min nihayatiha, lakini kadhalika neno khalaqahu limekuja kabla ya maneno 7 kwa kuanza kuhesabu mwishoni, kuanzia mwishoni mwa aya kuja mpaka neno khalaqahu, utakuta ni neno ambalo limekaa baada ya maneno 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah. Subhanallah.
Tazama kila kitu kinavyokaa mahala pake. Na wallahi ndugu yangu mfuatiliaji wa darsa zetu katika chaneli yetu bora Jamaatul Khair Online TV, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lao utajua kila jina lako kuliweka mahala pake, we ni mtu mwenye kufaulu, si mwenye kufeli hata mara moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ilmu ikawa ni kitu bora, nasi tunakupa ilmu katika yale ambayo tunayoyajua, na Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, kadhalika kalimatu khalaqahu, twende tukalitazame ili neno khalaqahu, tabdau biharfi lkhai, imeanzia na harfu ambayo inaitwa harfu lkha, wa huwa alharfu raqma 7, nayo ni harfu namba 7 fi qaimati lhurufi lhijaiya, katika msimamo wa harfi za alfabeti.
Allah
Yani khe ni alf, ni harfu namba 7.
ya 7
Ukianzia alifu, b, t, th, jim, he, khe, utaikuta ni harfu namba 7 katika qaimat hurufi lhijai.
7
Tazama namna ambavyo kila kitu kinakaa mahala pake, nawe ukijua hili, Allah tunakwambia taamalu kalimata dhataha. Hebu twende sambamba sasa, baada ya kuwa tumetazama harfu ya mwanzo katika neno hili ambalo lina muujiza wa namba 7, katika mafanikio ambayo wewe utakwenda kuyapata baada ya kujua jina lako limekaa vipi, litazame neno lenyewe katika dhati yake. Utalikuta neno hilo lina harufi 4. Khalaqahu ni neno ambalo lina harufi 4. Harufi ya kwanza ni kha, harfi ya pili ni lam, harfi ya tatu ni qaf, na harfi ya nne ni ha. Harfi nne. Sasa ukitazama kha kwa maana khe katika qaimat hurufi alhijaiya utakuta khe ni harfu namba 7. Andika 7, twende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pia ukitazama harfu lami katika qaimat hurufi alhijaiya utakuta lam ni harfu namba 23.
23
Andika namba 23. Lakini kadhalika tukienda katika harfu alqafi katika qaimat hurufi alhijaiya utakuta harfu alqafi ni harfu namba 21.
21
Twende sambamba, andika namba 21, twende sambamba uweze kuona maarifa ya hali ya aina yake. Lakini kadhalika ukitazama harfu lha katika qaimat hurufi alhijaiya utakuta ni harfu namba 26.
26.
Ukijumlisha zote katika utaratibu ambao ulikuwa bora yusawi 77, utaona hesabu inakuja ni namba 77 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Manake 7 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ajib wallahi, ajab ajab.
Tazama haya majina namna yalivyokaa, tazama taratibu zake namna zilivyokaa. Wallahi utaona muujiza na maajabu makubwa, na lau utafahamu jina lako limekaa mahala gani, wewe ni mtu wa kufanikiwa sana katika kila unaloliendea.
Allahu akbar
Wewe ni mtu wa kunusurika sana katika kila mazonge na maradhi. Wewe ni mtu wa kuondokewa na huzuni, ni mtu wa faraja na amani kila wakati. Lau utayajua haya na ukajua jina lako limekaa mahala gani, limejirejea mara ngapi, utaratibu wake upoje, je, namba yake ni namba ngapi jina lako, biidhnillah mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama tunasema taamalu hadha almizan, hebu tazameni mizani hii katika hali ya aina yake.
jalla jalalu.
Kalimatu khalaqahu, neno khalaqahu tuqassamu al-aya au tuqassimu al-ayata nisfaini mutasawiyain, ndiyo neno ambalo limegawanya aya katika vipande viwili vinavyofanana.
Naam,
Neno khalaqahu limegawanya aya katika vipande viwili vinavyofanana.
naam,
Swali, jina lako linapatikana katika aya au sura gani, ili tuone vipande vyako vimekaaje? Ndiyo taaluma ambayo tunakuhitaji ufuatilie episode hizi. Hatuwezi kwenda ghafla tu moja kwa moja, la, bali lazima tuanze katika taratibu hizi. Kwa anayetaka kujua ilmu hachoki kufuatilia darsa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
naam. Na mimi niseme Sheikh Yusuf Diwani, unajua mpenzi mtazamaji, mimi nilikuwa najiulizaga sana naposikia kwamba Qur'an ni muujiza, mtume ameondoka lakini ameacha muujiza umebakia Qur'an.
Naam.
Nikaa najiuliza hivi muujiza wa Qur'an ni nini?
Uko wapi?
Uko wapi?
Naam.
Kule kusalisha mtu akisali akasoma Qur'an ndio muujiza gani sasa? Yaani mimi nikaa sipate majawabu kwamba tunaposema muujiza, Qur'an ni muujiza, muujiza wake ni nini? Inafanya nini? Maki naona sana tu mtu anasalisha, mtu anahifadhi tu Qur'ani, muujiza unaishia hapo tu.
Kumbe ina maana kunahitajika siri ya ilmu, watu waingie ndani ya Qur'ani wafanye bahthi.
Sahih. Tayib,
Tafiti kama hizi zinachukua masaa, masiku, mawiki, mamiezi, miaka inakatika kufuatilia kitu kimoja baada ya kimoja.
miaka
Hebu angalia hapa namna namba 7 ilivyotawala kuanzia mwanzo, 7 7 7. Ina maana mimi mpaka dakika hii, kama wewe umesahau mpenzi mtazamaji, kuanzia episode namba 1, ikiwa umesahau mimi nitakukumbusha. Mimi mpaka dakika hii naona hili somo limetawala namba 7, likagusa kwa kiasi fulani namba 19, likaja katika namba 25.
25
Unaona sasa hili somo ukilifuatilia utajua hii 7 ina nini na kwa nini imekuwa 7 7 7 7 kila maeneo.
Na 7 ndio nyingi zaidi zinatawala.
Ujue na 7 zimekuwa nyingi mno katika somo hili hapa.
Tayib.
Kuna maana. Lakini pia inawezekana kama wangekuwa wako hai bwana wakubwa hawa hapa, namba 7 kwao ingeweza kuwa ina maajabu katika utekelezaji wa ya kwao mambo yao.
Sahih. Sahih. Naam.
Lakini kumbe na wewe utaweza kufahamu namba gani kwako wewe katika jina lako ambayo itakuwa ni muafaka.
Ni mujarrab.
Mi lazima niseme fa inna lil a'dadi asraru kama inna lil ahrufi asraru, kwamba hakika wallahi, na nimetumika kabisa inna harfu taakid wa nasbi tunsab al-ism wa tarfa'u al-khabar.
Sahih. Sahih. Lil ahrufi asrar. Naam. Wa tarfa al-khabar.
Nasema wa kusrat hamzatu inna lianna lam yumkin an tuawwala hiya wa ma'mulaha bimasdar, wa hamzatu inna hamzatu al-qat'i tathbutu fi bad'i kalam.
Wa ma'mulaha bimasdar.
Kwa tunasema kwamba wanasema wataalamu inna lil a'dadi asrar, hakika kupitia idadi namba hizi, idadi hizi namba 7, 19, asraru, humo ndo kwenye siri yenyewe.
Sahih.
Kama inna lil ahrufi asrar, kama vile vile kupitia herufi hizo unazoona hizi khe khalaqahu, khe lam, sijui qafu, he, humo ndo kuna siri.
Asrar. Naam.
Anasema al-ijazu ambao unaweza kuangalia ni ya khatar, innal adad ni ijazi ya ajabu, kuna muujiza ya ajabu tena al-mubhad. Kwa hiyo nikwambie, jiandae kuwa na subra, endelea kumfuatilia Sayyid Yusuf Diwan na imani utafika mahala, na huenda pengine masomo yajayo, aidha pengine episode namba 3 au namba 4, huenda ndio ukafikia sehemu ukaanza kuelekezwa namna gani. Usiwe na haraka, utaelekezwa wewe jina lako unalijua vipi.
Kwa hali ya namna hiyo tunasema sab'a kalimatin qablaha. Tumeona maneno saba yamekuwa kabla ya neno khalaqahu, wa sab'a kalimatin ba'daha, na maneno saba yamekuja baada ya neno khalaqahu.
Khalaqahu.
Awwalul huruf khalaqahu huwa alkha. Tukaona harfi ya mwanzo katika neno khalaqahu ni harfi inayotambulika kama khe, yuqasimu al-ayata nisfaini mutasawiyain, ndiyo ambayo inaigawa aya katika nusu mbili zinazofanana. 23 harfan qablahu, kuna harfi 23 kabla yake.
Allahu akbar,
Wa 23 harfan ba'dahu, na kuna harufi 23 baada yake.
Allahu akbar,
Taamalu adada rakma sab'a. Sasa tazameni idadi ya harfu namba 7. Wataamalu adada 23 jayida, na utazame idadi ya namba 23.
Allahu akbar.
Tuitazame mimi na wewe ndugu yangu mfuatiliaji wa darasa zetu vizuri kabisa kwa jicho linaloona. Fa ila madha yushir, hapa ndipo ambapo nitapoishia katika siku ya leo.
Naam, naam, naam.
Je, idadi hii namba 7 ambayo tunaona imetawala sana kwa Sayyiduna Adam na imetawala sana kwa Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam, fa ila madha yushir? Swali la msingi ni hilo. Je, inatufundisha nini?
Tayib.
Inatuashiria kitu gani? Na je, inatupa taaluma gani hiyo namba 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Kwa hurma na utukufu wake Allah, mimi nikwambie ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji bora wa channel yetu hii Jamaatul Khair Online TV, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende katika episode namba 3, utayafahamu haya ambayo yatatupeleka biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwenda nawe kulijua jina lako limehifadhiwa wapi na Allah, kwa mara ngapi, idadi yake ni ipi, taratibu zake zipoje, na je wewe hapo ulipo unalitumia jina hili katika hali ya aina gani, kwa faida au kwa hasara? Maana kuna watu majina yao lau wangejua namna ya kuyatumia kwa namna yalivyo ndani ya Qur'an, Wallahi wangekuwa watu hao ni watu wakubwa sana katika nchi na katika ardhi tuliokuwa nao. Wangekuwa ni watu wenye afya wakaondokana na maradhi yaliyowazonga kwa muda mrefu. Wangekuwa ni watu wenye taaluma kutokana na hali ya ufahamu uliokuwa mzuri, lakini kadhalika wangekuwa ni watu wenye utulivu na kheri na hali bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nachoweza kukuasa na kukupa wasia ewe ndugu yangu ni kuendelea kufuatilia sana hizi darsa, kwa sababu makubwa utayapata ambayo hukuwa ni mwenye kuyajua hapo mwanzo, na Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na darsa yetu kwa siku ya leo episode namba 2 itakuwa imefika tamati, lakini mwisho wa episode namba 2 ndio mwanzo wa episode namba 3. Cha kukusihi zaidi wewe ni kusubscribe sana kwa wingi, na mwambie jamaa yako, ndugu yako popote alipo, mwambie bwana, hebu fungua katika simu yako, nenda kwa YouTube, andika tu Jamaatul Khairi Online TV, andika hapo, utaona channel hii itakuja. Lakini pia subscribe kwa kuweza kupata sasa rasmi mafunzo kama haya, masomo kama haya mengi na mengine ambayo hujawahi kuyaona yapo humo. Ingia, mwambie ndugu yako aingie, kuna faida kubwa ambayo itakusaidia kukuongoza na kufungua macho yako ili uweze kuona Qur'ani ilifanya nini, Qur'ani inafanya nini. Ni kitabu ambacho kimetajwa kuwa ni muujiza. Muujiza wake uko wapi? Ni kupitia masomo kama haya. Nikwambie, karibu sana katika episode namba 3. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center kilichopo Mbagala Kingugi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi: mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Khairi Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.